Serikali sasa inasema kuwa shirika la Worldcoin ambalo limekuwa likikusanya maelezo ya Wakenya kupitia kwenye macho yao halijasajiliwa kuendesha operesheni zake humu nchini. Taarifa ya Wizara ya Mawasiliano na vilevile ya Usalama zinasema kuwa shirika hilo limekuwa nchini tangu mwezi Aprili mwaka uliopita na shughuli zake zimesitishwa mara mbili baada ya afisi ya kulinda data kuibua wasiwasi kuhusu usalama wa data zinazokusanywa kutoka kwa Wakenya. Ben Kirui na taarifa zaidi.
Mazingira shirika la Worldcoin na shughuli inazoendesha za kukusanya maelezo muhimu kutoka kwa Wakenya unazidi kuzua maswali mengi, sasa ikibainika kuwa operesheni za shirika hilo hazikuanza wiki iliyopita. Taarifa ya pamoja iliyowasilishwa bungeni na Wizara ya Usalama na ile ya Mawasiliano ikisema kuwa shirika hilo limekuwepo nchini tangu mwezi Aprili mwaka uliopita. Tathmini ya shughuli za shirika hilo ikipigwa breki mara mbili mwaka uliopita na mwaka huu baada ya afisi ya kulinda data kuwa na tashwishi kuhusu usalama wa data za Wakenya. Aidha, taarifa hiyo imekiri kuwa afisi ya kulinda data ilisajili shirika la Worldcoin kudhibiti data kulingana na sheria za kulinda data, lakini cheti cha usajili kilichokabidhiwa shirika hilo Aprili mwaka huu hakimaanishi kuwa kiliidhinishwa kuendeleza operesheni za kukusanya data nchini. Cheti hicho kinaashiria tu kuwa shirika hilo linajulikana na afisi ya kulinda data. Kulingana na taarifa hiyo, uchunguzi wa awali umebaini kuwa shirika hilo limekuwa likiendeleza shughuli zake kupitia kwa kampuni moja nchini kwa jina Sense Marketing. Kampuni hiyo inayowakilishwa na Wakenya wawili Emmanuel Otieno na Rael Mwende imekuwa ikikusanya data kwa niaba ya Worldcoin. Wawili hao wamekuwa wakihojiwa na wapelelezi wa idara ya jinai kutoka siku ya Jumatano.
We are doing this because we don't want to be caught by surprise. And so when an issue like this comes out, we start asking ourselves where next and where could be the next trouble. That's why yesterday when we had their people, for example, harvesting data of Kenyans the last 2-3 days, we stopped that activity.
Uchunguzi pia umebaini kuwa raia mmoja wa kigeni anayehusishwa na Worldcoin aliingia nchini mara kadhaa. Uwepo wake nchini mara ya mwisho ukiwa Juni mwaka huu. Na huku uchunguzi kuhusu uhalali wa operesheni za Worldcoin ukiendelea, usalama wa data muhimu ambazo zimekusanywa kutoka kwa Wakenya na jinsi maelezo hayo yatakavyotumika unatiliwa shaka. Serikali inakiri kuwa haina habari yoyote kuhusu zinakotoka pesa ambazo Wakenya wamekuwa wakipewa kushawishiwa kuchanganuliwa macho. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Wakati huo huo.